Kweli nafsi utanitesa, kuna moto kuna janna, tunapokwenda hebu zinduka.
Ah, safi.
Ujue toka nimetoka kule na kuona kabisa ni mtu ambaye una mawazo. Vipi, una shida gani ambayo inakusumbua? Unaonekana una mawazo eh?
Ndio na mawazo. Wewe umejuaje kama mimi nina mawazo?
Ndugu yangu, mtu mwenye mawazo yani kwa muonekano wake tu wa sura anaonekana kabisa ana mawazo. Na ndio maana nimekuuliza, natamani nilijue hilo, maybe naweza kukusaidia.
Inatosha. Kwani wewe ni daktari?
Hapana ndugu yangu. Kwenye maisha mtu anaweza akawa na shida, unamsaidia. Kushirikiana kwa kushirikishana ni jambo jema ndugu yangu, kwa sababu mimi leo kesho naweza nikapata shida pia.
Sawa. Unaonekana ni mjuaji sana, lakini unaweza ukaenda.
Sasa ndugu yangu, yani muda huu naongea, nimetokea home kwa sister wako, nimetoka kuulizia, ananiambia Clayman hayupo, ametoka.
Kweli ndugu yangu, nilikuwa bondeni huko napunga punga upepo kidogo. Vipi, kwema?
Ah, mambo upepo upepo kidogo, sio? Ah, bwana, juzi usiku bwana Kadege saa 5 alikuja kuniamsha pale, akaniachia mzigo wako. Ah, ameniambia nisifungue barua hii bwana.
Unataka kuoa?
Ah, kaka, na maisha gani ya kuoa ndugu yako eh? Kama unavyonijua. Sasa maagizo katika huo mzigo, mimi ameniambia nikutafute chini juu nikukabidhi mzigo wako. Ila sharti ndo kama nilivyokuambia, ameniambia nisifungue, sijui kuna nini. Kwa hiyo mtajuana wenyewe. Mechi ya msingi yangu nishakamilisha.
Mzigo wako au wa Kidege? Inaweza kuwa ndugu yangu labda nataka kuoa afu natumia njia ambayo ya Kidege, maana Kidege sawa. Ikawa barua.
Mzee, ni na maisha gani ndugu yangu, kama unavyonijua maisha yangu yalivyokuwa magumu ndugu yangu.
Basi sawa, kama wa Kidege nimekuelewa.
Basi hamna shida ndugu yangu, ngoja mimi mwenyewe nashuka chini huko huko, kuna shemeji yako mpya nimempata hapo kidogo, si unajua tukarekebishe mambo.
Sawa, lakini kuwa makini, sija kwa wake za watu ndugu yangu.
Ah, bwana wake za watu vipi bwana, tutasomana ndugu yangu bwana, ngoja niwahi.
Ah, basi haina shida.
Haina shida ndugu.
Sawa. Habari ndugu yangu, ningependa kutanguliza salamu kwanza. Natumai ni mzima wa afya. Mimi ni ndugu yako Kidege, nimeamua nitoke niende sehemu mbali na hapo kwa sababu ya changamoto ambazo unazopitia, kwa sababu haya mazira ambayo yalotokea. Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akusimamie rafiki yangu ambao ulobeba msalaba wangu kwa muda mfupi, ila nimeona thamani yako. Mwenyezi Mungu akujalie. Nimeamua niende mbali sana kwa sababu hilo jambo kila nikilala, kila kukicha linanitokea katika njozi yangu na uso wangu.
Oh. Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili. Oh. Ah.
Bila samahani.
Nilikuwa nachokusemea hapa ni swala la kuhusu kodi. Maana nishapita siku kibao afu naona bado upo kimya au uniambie chochote kile.
Kwanza samahani. Hakika kuna jambo linaniacha njia panda kama nazi ya kafara.
Jambo gani?
Na siku ya tatu sasa mke wangu hata sijui yuko wapi. Na pia ningeomba msaada wako, labda unaweza kuwa unajua wapi mke wangu ameendea.
Sina chochote ninachokifahamu kuhusu mkeo. Ila naomba tuachane naye kwanza. Twende kwenye jambo letu afu baadaye tutarudi huko kwa mkeo.
Ndio maana mwanzo nilikuomba samahani. Pia ningeomba alau siku tatu ili niweze kupambana kukulipa pesa yako. Najua unanidai.
Hizo siku tatu. Katika hizo siku tatu mimi ndio nilokusimamisha hapa na kukwambia hilo jambo. Wewe ulikuwa unaniambia chochote kile.
Ndio maana nimeomba samahani. Siku tatu sio nyingi. Naomba univumilie.
Ila unajua mimi ndio wa kwanza kukwambia wewe kuhusu swala la kodi, lakini wewe siku zote ulikaa kimya. Je, leo siku tatu inakuwaje?
Ndio maana nilitanguliza kukuomba msamaha. Lakini siku tatu sio nyingi. Naomba unipe hizi siku tatu.
Sawa, nitakupa hizo siku tatu. Lakini katika hizo siku tatu naomba siku tutakayokutana uwe na hela yangu taslimu. Sijui umenielewa? Sawa, nenda. Sawa.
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 Oh, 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 ah, oh, oh. Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili.
Vipi tena?
Nimeshiba.
Ushadokoa dokoa tena dada, uniachie msala tena.
Tumekula wote hapo, kwani nilikuwa peke yangu?
Na unajua kula sana siwezi.
Unaona kutoka.
Yaani dada, mchuzi uliopika leo, yaani umejua kuivisha, umetia viungo mama. Yaani viungo vimekolea safi kabisa na ugali safi kabisa.
Unavyojua kusifia sasa. Kama mtafutaji vile. Kumbe utafuta wengine, wewe kazi yako kula tu. Lakini uko mtaani kwa habari zako tunazisikia. Una mademu kibao. Hao wanawake unawapa nini?
Sasa unaponisemea kwenye kula ili mradi niache au nisuse. Mimi aibu hiyo sina mwenzangu. Dada, usichokujua wewe na usichokielewa. Marehemu baba alikuwa na sifa yake hii moja, vimada. Kwa mwanamke hapa mwanamke. Ndio maana alikuwa muda wote anapenda kutembea na mimi kwa sababu mimi namfichia siri.
Ila mbona tulikuwa. Sasa ilikuwa tutafuta chakula tunakula tunashiba.
Sawa, lakini mimi nilicholisi mimi watoto wa kike wanakuja kwangu wenyewe kwa sababu.
Sababu gani?
Unamjua Jaiva? Unajua nyimbo ya Jaiva ile Kautaka? Ndio utajua maana halisi ya mimi kupendwa na wanawake hapa mtaani. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Mtoto kauta.
Wewe, yaani mdogo wangu una vituko wewe. Haya, ehe, kwanza na habari yako. Yaani nilikuwa natafuta muda mrefu sana nikae naye niongee. Majuzi umerudi umelewa usiku. Tena umefika tumbo wazi. Nimekaushia kimya. Hivi siku ushaanza tabia za kulewa. Wewe jifanye hivyo. Mimi yani sipendi hiyo tabia yako unayoanzisha kulewa lewa, sawa eh?
Sawa.
Nadhani tumeelewana. Sasa kuendelea endelea kula afu rudia tena kulewa. Afu utaona nitachokufanya. Endelea hivyo. Mimi natoka.
Dadake.
Bwana, vipi ndugu yangu?
Kama kawaida vipi?
Fresh harakati.
Fresh.
Mbona hapa?
Kuna mshikaji namsikilizia tu.
Wewe mshikaji unamsikilizia. Wewe mtoto hayawani wewe. Kona hii mwanangu msikilizia mshikaji.
Yeah, vipi wapi? Niambie.
Sasa bwana, ndugu yangu, unavyoona umguu bwana ulikuwa unakuja kwako.
Huu ulikuwa unakuja kwako. Hivi una taarifa kuwa bwana Kidege amefariki?
Kidege amefariki?
Ndio, Kidege huyu huyu Kidege.
Ina maana ile nafsi ndio lomoa?
Nafsi?
Nani kaongea habari ya nafsi hapa?
Wewe si ndio umezungumzia masuala ya nafsi?
Mimi au wewe?
Wewe ushaanza kuvurugwa. Wewe unakuwa yani, acha masuala ya miadarati hiyo ndio maana inakuchanganya. Mimi nimekwambia habari ya msiba, unaniambia masuala ya nafsi.
Wewe ndio unazungumza habari za nafsi.
Aya. Wewe ndugu yangu, mimi sijakwambia masuala ya nafsi, nimekwambia hivi bwana Kidege amefariki, nimekuletea masuala ya msiba. Ushaanza kuvurugwa. Wewe unakuwa yani, acha masuala ya miadarati hiyo ndio maana inakuchanganya. Na habari za yani unakula miadarati na hizi habari za msiba nilizokupa zimekuchanganya zaidi. Mimi namwambia habari ya msiba, yeye ananiambia masuala ya nafsi. Yaani miadarati na habari za msiba, mtu kavurugwa, kachanganyikiwa akili. Shauri yake mimi sipo.
Sihusiki na kitu chochote kile. Mimi nilimsaidia tu kama rafiki yangu, nilibeba msalaba wake. Sihusiki na kitu chochote, nimekuambia niache. Usining'ang'anie, niache, niache. Mimi sihusiki. Mimi nilibeba tu msalaba wake. Mimi ni kama rafiki yake, nilimsaidia tu. Sihusiki na kitu chochote kile. Sio mimi. Chochote nimekuambia niache. Usining'ang'anie, niache, niache. We nani?
Mimi dada yako ndio usiku. Nenda.
Dadangu nani?
Wewe unazima? Mimi nilijua unaota unipiga makelele usiku, mimi natoka na kufuata. Siku hizi ushaanza kuvuta bange?
Nakwambiaje? Wewe nani? Wewe kama nani?
Wewe mimi dada yako. Hebu rudi ndani. Hebu pita ndani.
Ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili.